Yes, mambo vipi? Kama kawaida, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Niite Esco. Najua ni wazima kabisa, lakini pia sisi hapa tuko vizuri. Kama unavyotuona tuko na afya njema kweli kweli. Karibu sana na tupo na Stella leo eh? Beyonce huyo. Karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Poa poa.
Umependeza?
Kawaida yangu.
Ah, kweli tunaona ni njano fulani hivi. Yeah, hicho kimiwani, nywele umeona simple lakini imesimama vizuri.
Amazing. Thank you. Thank you.
Yeah. Kwenye kuvaa waga unazingatia nini hasa ikitokea pengine labda unatoka kwenda sehemu labda kuna shughuli fulani hivi nini, labda interview nini,
Nywele.
ndio kitu cha muhimu sana.
Mm.
Okay, sawa. Unajua kuna wengine wanaangalia labda viatu, wengine mavazi, umeona kwenye nguo, lakini kwako cha kwanza ni nywele
Mm. Yeah, of course ni nywele.
na tunaona, umeona, tunaona. Kwa kuanza nikupongeze sana ya, nikupongeze, tumekuona kwenye video ya Tommy Flavour Omukwano, umeua sana mule.
Thank you love. Yeah. Asante sana.
Okay, mchongo labda wa kutokea katika ngoma ile ulikujaje?
Nilitafutwa.
Mm.
Kuna mtu mmoja wao alinitafuta.
Okay.
Nilitafuta, nakumbuka nitafuta siku kama leo, kesho wanashoot, tukakubaliana.
Mm.
Nikakubaliana na malipo yao, nikafanya nao kazi. Yes.
Okay.
Mm.
Na tuseme kipi ambacho pengine kimekuvutia kufanya kazi na Tommy umekiona, kwa sababu tunafahamu kuna baadhi ya kazi umefanya na wasanii wengine, so kwa Tommy Flavour umefanya naye kazi, nini pengine ambacho kwake kimekuvutia kwenye kazi ile?
Ndio. Kikubwa muda wao, yani wakikuita kwamba saa fulani ni muda huo. Pili, nyimbo ni kali sana.
Mm.
Nilipenda mashairi, yeah. Of course ndio ilivyonivutia mpaka kufanya ile nyimbo.
Nilikuwa naangalia ile ngoma na ndugu yangu mmoja akaniambia, da, huyu mtoto wewe hapo yani ni Mtanzania huyu.
Mm. Ah.
Umeona, mbona mzuri sana kweli, uliitendea haki.
Asante sana.
Changamoto ilikuwa wapi labda? Ugumu ni vitu kama hivyo.
Kiukweli kuna ugumu wote.
Mm.
Unajua sisi tuna kwenye video queen wewe ndio yani video queen wewe ndio utafanya kazi iwe na changamoto.
Yeah.
Kwa kama ushaizoea kazi yako, unajua ile ni kazi yangu, nafanya kama kazi.
Mm. Mm.
Haiwezi kukupa changamoto. Nilipenda kwanza, tulienjoy, location ilikuwa poa sana.
Mm.
Yes.
Na upande mwingine labda kwenye mapene change, na ndugu yangu tu Jacob anazungumzia mapene change, ela pengine kuna mtonyo ambao mkubwa sana pale Tommy aliuweka kwako. Mm. Kama shilingi ngapi hivyo alikupa?
Kwanza unajua wale wana management hawezi akakupa eti tom pesa.
Mm. Yeah, wao kama wao.
Wao kama wao wanakupa pesa na kumbuka nilipewa kwanza nusu, nikamalizia video siku hiyo hiyo nikamalizia pesa yangu.
Mm.
Yes.
Kuna watu ukiwauliza labda mlipo shilingi ngapi katika ngoma fulani, inakuwa ni ngumu sana kutaja gharama ambazo pengine amelipwa. Labda kwako wewe unaweza kutuambia nusu ya kwanza ilikuwa kiasi gani ambapo ulipewa, lakini kazi ilivyoisha pia ukamalizia hiyo iliyobaki.
Okay, sijui niseme.
Wewe unaweza ukasema.
Walinipa siwezi kusema nililipa.
Mm.
Walinilipa vizuri ndio maana nikafanya kazi. Unaweza kuona yani kufoka mwaka huu sio kwamba siitwi kazi. Amna mwaka huu na mwaka jana ni mwaka ambao nimetafuta sana, watu wengi wanataka kufanya kazi na mimi.
Mm. Yeah. Mm.
Ukiangalia nimefanya kazi chache sana kufoka kama ya Alikiba. Kwa hali yani vigezo vya kufanya naye kazi viliniridhisha
Mm. Yeah, okay.
kwenye malipo. Yes, kwa sababu siwezi kufanya tu kazi ambayo hainiingizii maslahi.
Mm.
Yeah.
So tukisema kwamba video ile ndio video ambayo pengine imekulipa pesa nyingi kuliko ambazo ushawahi kufanya, tutakuwa sahihi?
No, no. Kuna video ambayo nimefanya kwa mfano na Willy Paul ambayo nilienda kufanya Nairobi, nilishutia Nairobi.
Mm.
Ile ni video ambayo nililipwa vizuri sana.
Mkwanja wa kutosha kweli kweli yani.
Kutosha ya kuenjoy kula bata.
Yeah.
Kwa hiyo ni video ambayo pia yeah.
Yeah. Safi sana. I say ambao tunamfuatilia Stella. Umeona tunafahamu kabisa, wengi wanajua kwamba alikuwa kwenye mahusiano au tuseme Wengi tunajua kwenye mahusiano na Kitenge ya ambaye ni kaka yake na EBITOKE, na walifikaga hapa SNS tukazungumza nao, umeona mengi kabisa, na tumeona wakipiga tour za hapa na pale kwenye media mbalimbali, wakiongea na wakizungumza jinsi ambavyo wanapendana. Haikuishia hapo, lakini pia wakawa wana msanii wao ambaye wanamsimamia vile vile, umeona. Kwa hiyo walikuwa ni watu ambao tunaona wana mipango, hongereni bwana, mipango kweli kweli, yani msanii nini, umeona. Lakini kwa kuanza nilipitia peji yako, umeona, nikakuta umefuta picha zote za Kitenge, umeona.
Yeah.
Nikaona of course unajua inategemea, unaweza ukaamua kufuta tu, lakini ikawa bado mambo ni mazuri, hakuna shida yoyote. Lakini kuna posti kama mbili au tatu uliziposti, umeona, ambazo naamini mimi na wengine pia tulijiuliza kwamba kwa nini umeposti posti kama hizi na tayari kuna mtu ambaye uko naye katika mahusiano, umeona. Uliposti star wa muziki kutokea Marekani Jason, umeona, Jason Derulo, alafu kaandika my HB, mwanaume kifua, alafu mbele ukaweka vikopa hivi, umeona. Sasa unajua kwa sisi wanaume kama upo kwenye mahusiano alafu ukamposti mtu mwingine ukamsifia, umeona, mwanaume kifua, sidhani kama anaweza kujisikia vizuri mtu ambaye uko naye.
Yeah.
Lakini pia ukaposti nyingine, ukamposti huyo Jason, alafu kaandika my dream boy, ukamtagi yeye, ukaweka kijikopa pale, alafu kaandika Jason mume wangu, baba watoto wangu, kwamba unamtamani ujamaa huyo. Alafu hapo hapo uko na Kitenge. Ujasiri wa kuposti vitu kama hivi alafu umefuta picha za Kitenge, nini kinaendelea na ilikuwaje?
Kama mimi nilivyo na mashabiki, na mimi pia na watu ambao nawashabikia. Mmoja wao ni Jason Derulo na sijaanza kumpost leo. Jason Derulo namkubali kipindi kirefu sana, muda mrefu yani. I wish na wewe natamani na wish siku moja hata nimuone nipige naye picha. Sio kushoot naye video, yani hata nipige naye tu picha. Na wish natamani kama ilivyokuwa kwa Wizkid. Wizkid niliwahi kutamani sana yani hata kupiga naye picha yani ikaja ikatokea kweli nimeshoot naye video. Kwa hiyo ni hivyo hivyo hata kwa Jason, mapenzi ya kazi, ya mapenzi ya ushabiki. Mimi ni shabiki wake. Yule ana mtu wake Jason kwa sababu mimi namfuatilia sana.
Okay.
Kwa hiyo namkubali of course. Ni mwanaume mzuri.
Sawa, sasa kwa posti hii ambayo imeandika my dream boy, Jason mume wangu, baba watoto wangu, kwamba ni mwanaume wa ndoto yako, mume wangu, baba watoto wangu.
Yeah.
Sasa akiona pale Kitenge vipi
Yaani Kitenge ndo nani? Kitenge ndo nani?
Si mpenzi wako?
Tumeshindana. Mimi napenda mwanaume ambaye anawaza afanye nini aingize pesa. Sio kwamba unapata pesa afu zile pesa zitakuchetua. Wataka kusimamia wasanii ambao kwanza wako nje ya Tanzania na pesa ni ndefu, au unataka kumnunulia nyumba msanii ambaye yuko nje ya Tanzania wakati wewe bado huku hujamaliza vitu kibao. Unatakiwa uwe na nyumba, uwe na labda hata na kampuni yako, uwe na biashara zako. Leo unawaza toka tuanze kuwekeza, tumewekeza pesa nyingi na bado pesa haijarudi. Kwa hiyo mimi nimeamua, nilimshauri tuachane na huyo msanii, tuachane naye, tuanze kufocus na biashara. Ile ni biashara, lakini biashara ya muziki bro, huwezi kuwekeza ukiwa tena milioni 200, 300. Hata ambao wanaanza wanawekeza na pesa nyingi sana. Kwa hiyo unakuwa na vimilioni vyako kama 10, 20, unaanza kumpromote msanii wakati yuko nje ya nchi na anahitaji kula, anahitaji kuvaa. Mimi nikaona ni upumbavu, mwanaume ananiingilia mpaka kwenye pesa zangu. Kama mimi nimechukua pesa zangu nikamwambia mimi najitoa, si fuata issues za business kama hizo zinanichukulia muda na mimi nataka pesa ya haraka. Yes, kwa hiyo nimeamua kufungua biashara yangu ndo Worldwide Swags. Yeah, nawavalisha Wanyamwezi. Kwa hiyo nimeachana na mambo hayo.
Okay, kwa hiyo kwenye issue za kibiashara kwa kutafsirio ni kwamba wewe na Kitenge hapako sawa, kuna shida.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme biashara ndio mmeacha kufanya pamoja, ila mahusiano bado yapo.
Kwa sababu kuna biashara na mahusiano hapo, unajua.
Sasa unafanya biashara, yule alikuwa na vihela vyake ametoka navyo kwa Vicenti tuseme, ametoka navyo kwa EBITOKE.
Umezungumzia biashara.
Amekuja na zile pesa, mawazo yake ajua zile pesa akishanionyesha mimi nitakuwepo muda wote. Na wakati pesa zinaisha, itakuwa uwe, yani pesa unakuwa nazo na una kitu kinakuingizia pesa. Huwezi ukaniambia una milioni 100 umekaa nayo ndani kila siku unaitumia na pressures tu, itaisha bro. Kwa hiyo alikuwa ana kitu cha kumuingizia hela, alikuwa na hizo milioni 100 na anazitoa kila siku. Tunaenda kwenye interview, mimi nakula, nafanyaje? Kwa hiyo pesa zimeisha sasa, hataki, anasema mimi nimechukua pesa zake nimefungua biashara, lakini ukweli ni kwamba Paterne manager Kwilana Ameishiwa.
Kwa mnakula bata, msitumia tu.
Na mimi pesa zangu nishafungua biashara yangu na niko busy na biashara yangu.
So unasema kwamba alikuwa amekuja na pesa za EBITOKE alafu akawa anatumia na wewe, si ndio? Kwenye interview nini mnakula. Kwa hiyo baada ya
Hapana, mimi muda mwingi nilikuwa natumia pesa yangu
kwa hiyo zilivyoisha ndio ukaona kwamba sasa huyu nimpigie chini.
mimi nilijua tu zitaisha kwa sababu mtu hana plans nyingine, ana zile hela tu zimekaa ndani. Leo unashangaa hiyo imechukuliwa hiyo, Paterne anapiga simu ana shida huko, inatakiwa umtumie hela. Kwa hiyo hizo hela mimi nikaona hapa hapana, hapa nitarudi nyumbani nichukue fungu langu, mimi nifungue biashara yangu. Yeah, nikishafungua biashara yangu nikijiwekeza na ndoto za kuwasimamia wasanii, mimi nitawasimamia wasanii kwa sababu naupenda muziki sana. Kwa hiyo nitapambana nifungue biashara zangu nikiwa na biashara at least 1, 2 au 3, kwa sababu huwezi ukategemea biashara moja. Kuna siku inayumba, lakini ukiwa na biashara 2 3 lazima kuna moja utauza kila siku.
Okay. Okay. Kwa hiyo sababu kubwa ni kwamba alikuwa hana malengo mazuri kwenye kutumia pesa, si ndio?
Yes. Ana malengo ile si, unajua wanaume wa Kichaga wajanja sana. Huwezi kukuta anatumia pesa hana pesa. Kwanza Mchaga anaweza kuambia hana pesa, lakini ndani ana milioni 10.
Okay.
Unaona? Ana zaidi. Kwa hiyo yule ametumia pesa, yani sijui nimwambie. Zimeisha sasa hivi hana pesa nafikiri ndio maana yupo sasa hivi na EBITOKE.
Kwa tukikuuliza Kitenge, ulimpenda kweli kutoka moyoni kwamba ulidhamiria kuwa naye katika mahusiano na mkawa na malengo?
Mimi mtu yoyote anayefanya kazi naweza kuwa naye kwa ajili ya kufanya kazi.
Sio ile kwamba sawa kwenye kazi. Tunaona mlikuwa katika mahusiano na alikuwa anasema mfano nywele anagharamia milioni ngapi, si nywele zako nini. So labda hapo tunataka kujua kwamba ulimpenda kweli, kama niliamua kuona Kitenge kwenye mahusiano.
Yaani Worldwide Swags nampenda sana na ni mtu ambaye napigana naye.
Ndo nani huyo?
Ndio biashara yangu ambayo nafanya. Hiyo ndio naiwaza kila siku.
Yeah.
Nawaza kila siku ifike. Ndio nimeanza, natamani ifike mpaka.
Ndo umeanza sasa hivi, si ndio?
Hiyo ndio nimeianza ni.
Okay, before biashara yako si ndo ulikuwa na Kitenge? Ndo nakuuliza ulimpenda kweli?
Lakini before kitenge nilikuwa navaa vizuri, nasuka nywele zangu hizo za mamilioni kawaida, yeah.
Kwa biashara zako, si ndio? Swali langu unalikimbia Stella, umeona? Kwa sababu unasema sababu ambayo ilifanya wewe na Kitenge uone kabisa afai ni ya masuala ya pesa, matumizi nini, unasema hana plan nzuri, hana malengo mazuri. So maana tukipenda kujua ulimpenda kweli, maana tulikuwa tunaona post nini vitu kama hivyo, tukasema kweli hapa Kitenge ametulia hapa.
Huwezi ukawekeza pesa kwenye mziki tu. Hapana, unatakiwa uwekeze, unawekeza huku, unawekeza huku. Hata wanamuziki, kuna baadhi wenye wanamuziki wenye akili sana. Wanaimba huku, wana biashara hivyo kama wanaimba, lakini pembeni wana biashara zao bro. Kuna mastaa ambao wanaimba lakini hawajuli, wana vibiashara vyao vidogo vidogo, kila siku wanachukua pesa. Sasa yeye anawaza na pesa zangu nazitumia hizo hizo, huwezi kuwaza hivyo hata siku moja, pesa huwa zinaisha. Ndio maana hata matajiri wenye majina kila siku wanawaza mbinu mpya ya kuitafuta pesa. Sasa wewe unawaza tu mbinu ya kwenda kwenye interview kumtangaza msanii wakati pesa ni hauna kitu cha kuingizia pesa.
Okay.
Mimi ndo maana nimeamua ni focus kwenye biashara zangu.
Kwa hiyo
Yes, baadaye na kwa sababu na dream, napenda sana kuwasimamia wasanii, nitaanza kuwasimamia.
mkaamua kuachana sasa kwa sababu hiyo. Sasa hivi mmeshaachana, si ndio?
Na tuko poa, I mean,
Au kuna ugomvi tu? Mmeachana au kuna ugomvi?
sijaongea naye hata, nakwambia sijui na muda sijaongea naye, yani hivyo. Sijamuona hata sijui yukoje. Mimi niko busy.
Na ile kumpost Jason kasema mwanaume kifua, alikuwa ni kumuumiza yeye au nini?
Jason Derulo sijaanza kumpost leo. Ni kitambo sana, mkubali, ni star wa Marekani.
Ambaye nafikiri sidhani kama huko yani amenikiva naeleweka, lakini namuelewa, namkubali.
Kwa hiyo mwanaume kama ana kifua kwako ni tatizo. Mwanaume unajua mwanaume kifua bwana. Alafu pengine ndugu yetu aliona pale.
Yeah, aone si anaona, anajua kabisa yana.
Kwa hiyo ni kwa sababu Kitenge kifua hana, inabidi umposti mwamba mwenye bonge la kifua chake yani.
Hapana, mimi namkubali. Mimi namkubali bwana, namkubali star.
Lakini umesema ni my dream boy, mume wangu, baba watoto wangu. Unatamani pengine kuwa naye kwenye mbeleni labda
Yeah, of course, naweza kuwa ndio, naweza kusema hivyo, huyu ni mume wa yani wa maisha yangu au ndoto zangu, ni mume ambaye ni mwanaume ambaye natamani crush.
Crush wako tuseme.
Lakini naweza kuwa natamani mwanaume wangu awe na vigezo au awe kama Jason alivyo. Lakini sijamaanisha Jason.
So unapata wapi nguvu ya kumposti mwanaume mwingine afu na kumsifia wakati uko na mtu mwingine?
Sasa wewe una uhakika mimi niko na mtu mwingine?
Sasa Kitenge ile.
Sasa huyo mtu, huyo mwanaume ukiona hivyo hana nguvu ya kuongea na mimi chochote. Kwa hiyo unaweza kupost chochote unachotaka kwenye account yangu.
Kwa hiyo hapo tujiongeze wenyewe yani.
Hapo mnajiongeza tu, sio lazima mniulize. Unajua vitu vingine kuna mademu ambao wameshikwa hawezi kufanya kitu. Ila mimi kwenye vitu vya kuposti kama namkubali mtu na posti, namkubali, ni crush wangu na mimi na wish labda bwanangu awe hivyo. Sio kwamba eti ndo Jason, no.
Sasa na mwanzoni ulivyoamua kuwa na Kitenge, hizo sifa haukuziona labda? Kwamba kifua kikubwa nini yani hivi na hivi, kwa sababu ulivyoamua kuwa naye au uliangalia zile pesa ambazo pengine alikuwa nazo?
Kaka, mimi ni kabila gani?
Mchaga.
Nataka nikujibu nini?
Kwamba Wachaga inakuwaje hapo?
Hapana, inakuwaje? Hapana, haiwije. Ni kwamba nimeamua sasa hivi ni focus na biashara kwa sababu muda umefika. Uko mwanzo nilikuwa siwazi sana kwa sababu na akili nayo ilikuwa ndogo, na nimeamua ni focus kwenye biashara tu kwa sababu vitu vingine hivyo sijui kudanga, kushinda kwenye mahoteli siwezi, sijazoea.
Okay.
Alafu katika familia yetu hamna hata mmoja. Kwa hiyo nikifanya nafanya peke yangu. Na hela ambazo ninazo ambazo kwa nini nisizifanyie kitu? Kwa hiyo nimeamua nifanye biashara. Kwa hiyo na focus kwenye biashara zangu sasa hivi, si jali sijui nini, sijui hapana. Yeah.
Ukipewa nafasi ya kumzungumza Kitenge, mwanaume ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano, na unaweza kumzungumziaje? Sababu mmetembea wote sehemu nyingi, mmekuwa wote muda mrefu. Unaweza kumzungumziaje?
Siwezi kumzungumzia chochote.
Kwenye akili yako hayupo kabisa.
Hamna mtu kwenye akili yangu, hamna mtu.
Ulijuta kuwa naye kwenye mahusiano? Unajuta yani kwamba kwa nini
Sijajuta kufanya naye biashara kwa sababu
kwenye mahusiano sio biashara?
ya hivyo. Yeah.
Ulijuta?
Mbona sijajuta kitu kwa sababu nimejifunza kitu. Kwa unakuwa na mtu hata kama ni mbaya lakini unajifunza vitu ambavyo ulikuwa hujui. Yeah.
Kwa sababu aliposti picha yako, umeona? Akaandika, nimeona nimlete hapa kila mtu amjue, ila mliniambia nikapuuzia. Huyu mwanamke muonekano wake haufanani kabisa na matendo yake. Pesa ulizochukua utazitolea puani. Bloodful. Eti Beyonce, Beyonce. Beyonce gani ana tabia za uswazi afu akakutagi. Umeona Precious Stella. Mimi naona hata mimi natoa hela zangu, unanidanganya, unaweka kwa partner ya yule msanii, kumbe unaenda kufungua duka. Da, hii dunia hii unamwaminia kumbe ndio nyoka. Umeona kwamba unamwaminia kumbe ndio nyoka. Aibu. Mfyu. Umeona kwamba kuna pesa ambazo umechukua umeenda kufungua duka. Umeona? Umeona anavyolalamika.
Kwa mimi benki yangu haina pesa. Sisemi kutoa hela benki hata mara moja. Na alivyojua mimi nina pesa alitamani nitoe tuwekeze kwa sababu yule msanii atakuwa afanye kazi, amefanya kazi na baadhi ya mastaa wa Bongo. Kwa hiyo kuna video hapo kushoot. Kuna yeye aje Tanzania kushoot. Labda kuna mimi niende labda kule Marekani. Unatumia pesa zako ujue. Sasa wewe uwaze kwenda Marekani sasa hivi wakati bado umri wangu huu ndo wa kutafuta pesa. Hapa nitafute, nikienda Marekani naenda labda vacation kula bata. Niende nikamsimamia msanii ambao hujui Pesa zitarudi vipi? Kwa sababu ukisema show sasa hivi bado itakuwa sasa hivi ni muda wa kuwekeza tu pesa.
Mm.
Nimeamua na nimeona hiyo biashara kwa sasa hivi kwangu mimi itakuwa nzito. Pesa zitakuwa zitaisha, zikiishia katikati wewe ndo.
Mm.
Kwa sababu unajua watu wengi wanafanyaga kitu yani bila kutumia akili.
Mm.
Ila ukitumia akili mwanangu lazima utatoka tu.
Mm.
Lazima. Kwa sababu kuna watu wanafanya biashara hata ya 500,000 na kingapi.
Mm.
Shangaa anatoboa kwa nini?
Mm.
Anatumia akili nyingi sana. Ana akili. Ila ukienda tu umepagawa umepata vimilioni.
Mm.
Kwa sababu nisikudanganye, wasanii wanapataga pesa za pupa sana.
Pata dili la pesa.
Mhm.
Muda huu unakuta kama.
Amepiga. Yeye anafikiri miendeleo itakuwa hivyo hivyo kisa yeye ana jina.
Mhm.
Nakuja miezi mingine baba mikavu.
So hii posti ya Kitenge ina ukweli kwa asilimia ngapi?
Oh, okay. Haina ukweli, ni hasira. Hizo ni hasira na kwa sababu kwa jua sasa hivi maisha kidogo kwake atamwendea nani? Yaani atakuwa hatomwendea vizuri.
Kwa sababu gani?
Kwanza akapanic, hakujua kama mimi, kwa sababu mimi mpaka nafungua duka sijamwambia. Na sikumwambia, yani sio kwamba yeye tu, baadhi ya watu wengi hata marafiki zangu wamekuja kugundua tu pap Stella amefungua duka.
Mm.
Kwa hiyo na yeye akasema kwa huyu mwanamke nimemwambia hizi tuwekeze kwa sijui kwa Paterna. Una shoot ndio, una rekodi na mastaa hapa, lakini usitegemee ile nyimbo inaweza kuwa yani ikatoka pap ikakurudishia zile pesa.
Mhm.
Kuna mastaa kibao wanaimba hapa lakini bado nyimbo zao hazitrend, zinaishia chini chini tu. Kuna mastaa kibao hapa hivi wametoa labda nyimbo lakini kwa hiyo atakuwa uwaze na sehemu nyingine, usiwaze tu kwenye biashara moja ambayo ngumu. Msanii mwenyewe ndo kwanza mnaanza kumtoa. Ndio anaimba labda vizuri anafuata, lakini Kitenge pesa zimeshamuishia njiani, labda aende tena kwa EBITOKE achukue hela, lakini kakutana mimi.
Mm. Lakini simetumia wote hizo pesa au ulikuwa?
Kwani sasa yeye atakaa na mimi bure, mimi nitumie tu hela yangu. Alafu sasa mimi pesa zangu hawezi kuchukua, angeiba kwa sababu ana ile begi yake ile.
Mm. Mm. Kwa hiyo pesa za nini umekula wote zimeisha nini?
Ndio angekosanya.
Unajua mwisho wa siku atakasema kwamba pesa mmetumia umeona zimeisha ndio ukaamua kumpiga chini na
Sasa nikae tena nitumie na mimi hela zangu na yeye.
Mm. Kwa hiyo tafsiri ni kwamba ulimpendea pesa sasa ndugu yetu.
Baba. Sasa kama mtu ana pesa za kwa kuzipeleka unafanya si unamuhifadhia?
Mm. Ndio nalalamika kwamba pesa za ulisema za msanii umefungua duka.
Hapana, yani yule alitaka na mimi nichangie kiasi fulani.
Mm.
Sasa akaunti yangu ya benki ajui namba ya, ajui labda namba si achukue akatoe.
Mm.
Na mimi hicho kitu ndo siwezi. Labda tuwe na akaunti ya pesa labda za biashara. Hii kwa sasa hivi ndio hivyo, siwezi tena kufocus kwenye mambo.
Kwa hiyo Kitenge sasa hivi pesa zimeisha.
Ana 10 baba 200.
Mm.
Oh yeah. Hapo sasa sijui yani sielewi. Ndio maana naropoka tu na mimi sasa hata alafu sasa mimi sijali hata mtu sijui akinitukana sijui Instagram, sijali akiongea akiniongea sijui nitakuzalisha.
Na msanii sasa hivi vipi?
Hata sasa akinizalisha mimi hayo maneno yananipiga, yananifanyaje? Mimi ndo kwanza yani nazidi kuendelea, yani nazidi kuwa busy. Kwanza natamani niwe busy yani kabisa, yani hata nisiwaze kuhusu sijui nini, sijui niwaze tu kuhusu mambo yangu, biashara yangu, maisha yangu.
Umeshukuru mlivyoachana?
Yes.
Mm? Kulikuwa una kero kabisa, unajua ni tabu tu kwa nayo.
Ah, tabu, sasa hela zimeisha watu wana raha.
Mm. Na msanii inakuwaje? Sasa hivi ana mwelekeo gani msanii wenu yule?
Sasa ndo maana msanii mwenyewe hajui kama mwenzie hela zimeisha.
Mm.
Yeye anapiga tu simu hela hela. Sasa sijui anajua hela zinatoka wapi.
Mm.
Yeye angejua hela fungu limeisha ni haelewi.
Ase.
Lakini pesa zimeisha. Mimi nilivyoona pesa zimekata tu, nilivyoona imebaki sijui milioni 2 nikasema da.
Inabidi ufungue duka sasa.
Nikaamua mimi niachane nayo.
Hela za msanii Kitenge anasema,
Hapana, mimi hizo hela sijagusa kabisa. Mimi ni pesa zangu ambazo nilikuwa nazo.
alikuwa hajui kama labda una akiba unaweka, ndio?
Hajui. Na sijaweka akiba eti ya hapana. Mimi akiba yangu iko muda mrefu sana. Nimesijaanza kuweka hela leo. Kwa hiyo mimi nawekaga benki. Mimi siwezi kuweka hela sijui kwenye Tigo Pesa au kuweka pesa ndani. Kama pesa unawekaje ndani? Si unaitumia. Pesa ukiweka benki huwezi kutoa ovyo.
Mm.
Yaani ni kitu, yaani lazima ukienda kutoa uwe na kitu cha msingi ambacho unataka kufanya. Sijui ni kwa mimi lakini sasa sijui kwa wengine.
So lakini kama ikitokea inawezekana pengine mkakaa sawa mambo akaisha nini au paka pate hela.
Hapati tena.
Ili
Ashazichezea zile pesa, angesema anafungua kitu au anafanya biashara fulani, zingerudi fast. Lakini kumsimamia msanii ambaye ndo kwanza anaanza ngumu. Yaani kila kitu pesa, yaani kila kitu pesa.
Unasema apate, umejuaje kama hawezi kupata?
Sasa atapatia wapi wewe milioni pesa?
Mwanaume anapambana.
Pambani kwa kazi gani? Maisha magumu. Ambao wana hela ni wale ambao wamejiwekeza. Sasa hivi unajua kwa nini nasema hivyo? Hapa nyuma, kipindi cha nyuma tumepata matatizo ya corona, yani kazi zimestop na kuambia watu ndani tu, yani hamna chochote. Kwa hiyo mpaka tukakae sawa, labda mwezi wa 10, wa 11 tutaka, yani mtu atapata pata. Lakini kwa sasa hivi labda wale waliojiwekeza. Lakini kwa wale wasanii ambao wanategemea show kwa kupata stand up comedy, my God. Ndio hivyo. Unakaa tu upate hela ya kula.
Sasa huoni kama hivyo unavyofanya sio vizuri, kwa sababu ona mwenzako anasema alikuwa anagharamikia nywele za milioni ngapi sijui, leo ameishiwa, umempiga chini.
Sifanyi vizuri, sifanyi vibaya.
Kwa hiyo ulimpendea hela na hela zake ndo ambazo ametumia kukupendezesha wewe. Nywele za milioni huwezi,
Siku moja tu ndo alinisuka, hajawahi yani ndo alitumia hela yake, lakini siku zote huwa anatumia.
utazikumbuka hizo nani hizo?
Alinikuta na hela zangu. Mimi nina shida gani? Sina shida. Ninapambana ujue. Yaani kwanza sipendi, sijui nimkumbuke mtu, sijui nini. Kwa sababu mimi
Utaikumbuka nywele ya milioni ngapi ile?
ile milioni 3 nilisuka mwenyewe. Kabisa, hata sijawa naye, sio hela yake.
Sio hela yake.
Alinisuka tu nywele ya mwisho moja.
Ambayo shilingi ngapi ilikuwa?
Ilikuwa sijui 600,000 kama sio 3.
Ambayo hela gani sasa hii?
Hela gani ndogo? Ndogo sana.
Bwana, unaona kabisa Stella, tuko na Stella hapa na utaelewa hawako sawa na kitenge, na amezungumza vingi. Sababu kubwa amezungumza pia hapo ni masuala ya mtonyo. Mshikaji sasa hivi kidogo hali yake anasema hana hela, na yeye sasa hawezi kuendelea kuwa naye kwa sababu hana hela. Kwa hiyo taelewa nini ambacho pengine anakifikiria yeye. So Stella, labda cha mwisho, umeona cha mwisho ambacho kwa sababu umefungua duka, si ndio?
Ndio.
Ni duka la nguo za watu wakubwa, watoto.
Wakubwa, wakubwa.
Aha.
Nimesema worldwide swags.
Ya, okay, sawa.
Swags wanavaa watu wakubwa.
So labda cha kuzungumza na Watanzania juu ya hii biashara yako, lakini pia kama kuna kazi zinakuja na vitu kama hivyo.
Kazi zinakuja, na pia nikakaribisha mashabiki zangu, kwa sababu kuna mashabiki zangu. Unajua hata kama kuna watu wanakuchukia lazima tu uwe na mashabiki. Kuna wale wananikubali na waliniomba sana ni kwenye mwezi huu wa kwanza wa pili waliniomba sana kuhusu kufanya biashara. Nikawa promise na kweli nimetimiza, nimefungua biashara. Kwa hiyo kama wewe ukitaka kufika dukani kwangu na unataka kufika, yani wewe kama shabiki wangu au unapenda kunisupport, kuanzia Jumatatu tutakuwa wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4. Karibuni, nauza viatu vya kiume sana, tracking, yani nauza nguo za kiume na za kike. Na nafikiri Jumanne nguo za kike zitakuwa nyingi sana kwa sababu ambao zipo dukani sasa hivi kiume sana, ila naona na wanawake wananiuliza sijui nini. Kwa hiyo nimeamua Jumanne mzigo wa nguo za kike zitakuwepo. Kwa hiyo mashabiki zangu wote wa kike na wa kiume ningependa niwapendezeshe. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu duka linakuwa wazi saa 2 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Location ni Kinondoni Mkwajuni, maeneo ya pale pale stand iliko barabarani.
Safi, hongera sana kwa uwekezaji. Tutakuja kuchukua, au sio, hizo nguo nini, tupendeze na sisi, au sio?
Thank you. Yeah. Karibu, karibuni sana.
Sawa bwana, wewe umemzingua kitenge sasa, EBITOKE unajua,
Sijamzingua. Akili tunazidiana bro.
au sio?
Yeah.
Sawa bwana, baki na sisi kwa wakati mwingine hapa hapa, na nafikiri pia umefurahi kusikia haya machache. Kikubwa tu ni kuendelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Niite Esco,